Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, ama kwa hakika leo ni furaha kweli kweli, na tunapozungumzia furaha ni kwa sababu watu takriban 20 wanapata wenza wao. Alhamdulillah, hiyo ni kazi nzuri kabisa iliyofanywa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali. Kuliani kwangu yupo mkurugenzi wa itifaki ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania hapa, Sheikh Muhammad Nasr ana machache ya kusema kuhusiana pia na maharusi hawa ambao leo hii alhamdulillah wameteuliwa. Na kuna lolote ambalo unataka kulisema katika kipindi hiki?
Mimi la kusema zaidi ya neno la Mwenyezi Mungu, qala Allahu Ta'ala fi kitabihi al-muhkam at-tanzil, wa ankihu al-ayama minkum min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim.
Naam. Naam.
Hii BAKWATA katiba yake ndani ina Qur'ani na mwenendo wa Mtume Muhammad Sasa Mheshimiwa Mufti leo kwa jambo hili, maana yake ni nini?
Ndio. sallallahu alaihi.
Maana yake ni kwamba anaishi maisha hayo ambayo leo watoto wa Kitanzania wenye imani ya Kiislamu wanachukua wake ambao mahari analipia Mheshimiwa Mufti.
Ndio. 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 Allahu Akbar.
Lakini sio hivyo, mimi mkurugenzi Bwana Arif nimemshawishi ni kwamba kama nafasi bado moja ipo namuomba, kwa sababu mimi nina mke huyu Sasa kama leo naweza kupata wa pili mubashara, na wapo wako kwenye wameniambia wako kama wangapi, niambia sina mahari.
mmoja. Ndio.
Na mahari ni kitu kingi, kinatoka kwa mara moja.
Ndio.
Mashallah, kama alivyosema ndugu yetu hapa, leo ni siku ya furaha. Siku ya leo mashallah, watu 20 wanakwenda kuwa wa bwana harusi, na hii yote Allah subhanahu wa ta'ala mjaze kheri Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Bwana Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambaye ametuagiza sisi ofisi yake tufanye kazi hii. Alhamdulillah, ameshughulikia yeye kuwaleta watu wengine wametoka mikoa mbalimbali, Tabora, Morogoro na mfano wake, wamekuja na gari jana, na vile vile wamepokelewa katika ofisi yake na wakawa wamepumzika, na baada ya hapo wamepata chakula, lakini vile vile leo asubuhi wamepata chai na wamefikishwa leo hapa katika msikiti huu wa Mfalme wa Sita wa Morocco kwa ajili ya kufungishwa ndoa chini ya usimamizi wa yeye mwenyewe Mufti wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio BAKWATA mpya. Hii ndio BAKWATA mpya, tunatakiwa sisi tufanye namna hiyo. Tutawaomba mashehe kuanzia kata, wilaya, mkoa watusaidie hao vijana hao ambao wamepungukiwa mahari. Mwingine utakuta 200,000 300,000 tu kapungukiwa, anashindwa kupata mke. Kwa hiyo tufanye mchakato huo, tuangalie wale watu wawaji, alafu tulete katika ofisi ya Mufti. Inshallah tutafanya uratibu wote, tutaangalia namna ya kuwawezesha na hatimaye waweze kupata wake inshallah. Na kuombeni katika Ijumaa hii tufanye kazi pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala tukubali. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.
Haya, baada ya maneno mazuri kabisa ya mkurugenzi, hivi sasa kinachofuatia ni kushuka kwa maharusi wetu, alafu baada ya hapo utaelekea msikitini.
Naitwa Isa Ramadhani Bakari Mwarabu, natokea Tabora Ipuli.
Asante sana, karibu.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Idi Katenda, natokea Tabora Kiloleni.
Asante sana, jina?
Salamu alaikum. Naitwa Bakari Musa, natokea Tabora.
Ndio.
Kidatu. Tabora Kidatu.
Asante sana.
Asalamu alaykum. Naitwa Hassan Selemani, natokea Tabora Kidatu.
Asante.
Asalamu alaikum.
Tabora Manispaa.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Muhammad Juma Muhammad, natokea Tabora mtaa wa Isevya.
Asante.
Taje majina moja kwa moja tusalimie.
Naitwa Musa Mashaka, natokea Tabora.
Sehemu gani?
Ng'ambo.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Hassan Abubakar Kika, nimetokea Kidatu.
Alhamdulillah.
Tabora mjini.
Tabora mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bilali Swaleh Musa, natokea Kiloleni Tabora.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faraji Musa Kapilemba, nimetokea Newala Mtwara.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhani Thabiti Isike, Kutoka Tabora.
Asante.
Alhamdulillah.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Omari Juma kutoka Tabora Ikongolo.
Alhamdulillah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Shabani Maulidi kutoka Tabora.
Mtazamaji ama kwa hakika kama nilivyokueleza hapa ni makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu. Leo ofisi ya Mufti, ofisi ya Mheshimiwa Mufti, kurugenzi ya dawa na tablighi, mambo makubwa yamefanyika hapa, mambo makubwa yamefanyika kwa maana ya maharusi mwaona na mengi yamesemwa, lakini nipo na Darwesh Dume, miongoni mwa wahudumu wa asisi wa muda mrefu, wa kudumu huyo hivyo, afebeki afekipa yeye ang'oki hapo, uongo kweli? Unasemaje kuhusiana
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, itikieni.
Sallallahu alayhi.